Naitwa Selina Semanini, ni muuguzi katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Katika wiki hii ya unyonyeshaji, tunawaelimisha wakina mama namna bora ya kuweza kuwashika na kuwanyonyesha watoto wao ili waweze kupata maziwa vizuri. Ili mama anapoweza kumnyonyesha mtoto wake vizuri, anaweza kupata faida nyingi tu kwa ajili ya mtoto. Faida mojawapo ni kwamba mtoto atashiba vizuri na atapata ukuaji mzuri. Faida ya pili itakuwa kwa mzazi kwamba maziwa yale hayana gharama yoyote kiasi kwamba ataweza kumnyonyesha mtoto wakati wote ambao anauhitaji. Pia tunamsisitiza mama amnyonyeshe katika kipindi cha kisichopungua masaa 8 kwa siku, mara 8 kwa siku. Ikimaanisha kwamba kila baada ya masaa 3 ahakikishe mtoto wake amepata ziwa la kutosha. Endapo hata mnyonyesha vizuri mtoto wake, maziwa yale yanaweza kawa sasa mabaya kwa mtoto, kwa sababu akipata gesi nyingi tumboni, mtoto atapata gesi kiasi kwamba atakuwa analalamika kwamba hakutokushiba au mtoto tumbo kuuma. Kwa hiyo tunamsisitiza mama anapomnyonyesha ahakikishe amemweka karibu na kifua cha mama na ameshika titi lake vizuri, na mdomo ahakikishe mtoto amefungua mdomo vizuri na kuingiza ile sehemu nyeusi yote ya titi inakuwa iko ndani ya ziwa la mdomo wa mtoto. Na anapomnyonyesha mtoto wake ahakikishe kwamba hakuna sauti yote inayotoka kiasi kwamba hiyo ndio itaashiria kwamba mtoto hatapata maziwa ya kutosha. Pia mama huyu anapomaliza kumnyonyesha mtoto wake anatakiwa amweke sehemu ambayo atasaidia kutoa gesi tumboni ili ile gesi isiweze kumsumbua mtoto. Na pia tunasisitiza huyu mama, tunamwelimisha njia nzuri kwamba anapomnyonyesha ahakikishe amenyonya ziwa moja mpaka limeisha, ndio then amgeuze kwenye ziwa lingine, kwenye titi lingine. Kwa sababu kama atanyonyesha mahuku na akatoa akapeleka huku, ina maana mtoto atapata maji tu, hatapata vile virutubisho ambavyo viko nyuma kwa titi la mama. Kwa hiyo tunamsisitiza mama kama anamweka mtoto wake amnyonyeshe kwenye titi kipindi kisichopungua dakika 15 mpaka nusu saa, mtoto awe kwenye titi ananyonya. Hapo atakuwa amepata maziwa ya kutosha. Inamaanisha kwamba amenyonya maziwa ya mwanzo ambayo ni asilimia 80 ya maji, pia anamalizia na virutubisho ambavyo viko nyuma. Baada ya hapo kama mtoto hajashiba ndo anamhamishia kwenye titi lingine. Tunashauri wamama wote wanaojifungua waweze kunyonyesha watoto wao kwa kipindi cha miezi 6 ile ya awali. Anatakiwa mama mtoto apate ziwa la mama pekee bila kitu kingine chochote, hata maji, kwa sababu unapomnyonyesha na kumchanganyia vitu vingine unaweza ukaleta madhara. Kwa hiyo tunasisitiza ziwa la mama miezi 6 ya mwanzo ni bora na linatosha. Cha msingi tunamsisitiza mama ale chakula cha kutosha ili aweze kumlisha mtoto wake vizuri, apate maziwa ya kumtosha pia. Kwa hiyo mama anaposhiba anaweza akatoa maziwa atakayotosha kwa mtoto wake. Kipindi cha unyonyeshaji kawaida mama anatakiwa anyonyeshe mpaka mtoto anapofikisha umri wa miaka 2.